Ebana, kupitia ukurasa rasmi wa Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kiungo mkabaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye maneno yalikuwepo japo Yanga walikuwa bado hawajaweka bayana kwamba wameachana na Aucho au wamesha agana naye, ni kwamba yeye ameweza kuwaaga rasmi mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni muda mfupi tu kutoka sasa hivi ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram andiko refu kweli kweli ambalo linaonyesha ni jinsi gani ambavyo hata yeye kuondoka Yanga inaonekana kama ni kwa sababu tu sababu za kiufundi, lakini bado alikuwa na mapenzi na klabu ya Yanga. Maana andiko limekuwa refu likiwa na paragrafu ambazo zinajieleza juu ya upendo wake mbele ya Yanga. Sasa andiko lake limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hebu ngoja kwanza nijaribu kukusomea andiko aliloliandika Khalid Aucho. Kwanza alianza na thank you Young Africans Sport Club. Young Africans Sport Club, my beloved family. I want to say that the time has come to close an unforgettable chapter in my life. Over the past 4 seasons, I have experienced intense emotions, achieved incredible goals, and built indelible memories with you all. We won league titles, celebrated every victory as a family, and overcome obstacles with determination and courage. Every time I wore this jersey, I did it with the pride and gratitude. During my time here, I not only grew as a player, but the unit and support from all of you every step of the 4 seasons have inspired me to give my best on and off the field. Reaching a CAF Confederation Cup final was a dream come true. The journey was tough, but every sacrifice was worth it. Alhamdulillah. To my teammates over the years, some of you have become my family and friends for life. I truly wish each of you the very best in the future, inshallah. Lakini aliendelea pia kwa kusema, to the management staff, coaching staff, club president, Engineer Hersi Said, Mr. GSM, my big brother Anton Mavunde, Vice President Mr. Arafat Al Omar Kimosa, and lastly to the fans who believed and loved me unconditional. Can't thank you enough. You mean the world to me. Today, I say goodbye with gratitude and love in my heart, and the century that I will always carry this color with me wherever I go. This is not a final farewell, but see you later, filled with hope. See you in the future, Young Sport Club. Thank you for everything. All the best. Asante sana wananchi. Mwisho akamalizia kwa kuandika Aucho Khalid 8 kwa maana ya jezi nambari 8. So hayo ndo yalikuwa maneno ya Khalid Aucho kwenye kuaga Yanga kwa kile ambacho alikuwa anakifanya pale Yanga na kile ambacho wamemtendea. Lakini kwa kifupi tu labda kwa kutafsiri kile ambacho amekiongea Khalid Aucho, kwanza amedai anawaaga akiwa na majonzi, lakini pia akiwa na unyonge kuweza kuiaga familia ambayo alizoeana nayo, wachezaji wenzake, lakini staff, mashabiki kwa sana ambao walionyesha upendo wa dhati juu yake yeye kiasi ambacho walifikia mpaka kumtengenezea tuzo wao wenyewe pale ambapo waliona hajapewa tuzo ya Tuseme kipindi tuzo zinatoka mwaka jana ambapo Aziz Ki alishinda tuzo mbili ya ufungaji bora lakini pia ya MVP. So watu waliamini kiungo bora anaweza kaingia Khalid Aucho, lakini pia hakuwa hata nominated, lakini pia hakupata hiyo tuzo. Toka aje hapa Tanzania hajawahi kupata tuzo za TFF ambazo zinaandaliwa na shirikisho la mpira Tanzania. So mashabiki wa Yanga walichukua jukumu la kuweza kumtengenezea tuzo ambayo ilifanya ajisikie vizuri sana. So ni kitu ambacho ameona ni kitu cha kikubwa, kwanza ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji ambaye ni kawaida na wachezaji wengine, lakini mashabiki kuweza kumuingiza kwenye mojawapo ya fikra zao na kumtengenezea tuzo lilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo amewashukuru sana Yanga, lakini pia ameshukuru staff, management nzima ya Yanga akianza na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia mfadhili wa klabu hiyo GSM. Vile vile akamshukuru Anthony Mavunde ambaye tunajua huyu ni mwana Yanga, lakini pia yupo kwenye bodi ya wakurugenzi wa Yanga, yupo kwenye bodi ya Yanga. Anthony Mavunde ambaye amekuwa karibu sana na wachezaji wengi akiwemo pia Stephane Aziz Ki, lakini pia Djigui Diarra na wachezaji wengi amekuwa karibu nao sana. Lakini pia makamu wa rais Arafat Haji pia amemshukuru vivyo na watu wengi sana, lakini pia akazungumzia ishu za kufika fainali ya kombe la shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambapo msimu wa 2022-23 Yanga walifika hadi fainali. So pia amezungumzia kama ni mafanikio makubwa ambayo hatakuja kuyasahau ameyafikia na hii klabu. Lakini pia ukiachana na hilo, pia amezungumzia upendo ambao mashabiki walikuwa wakimuonyesha nje lakini pia na ndani ya uwanja. So ameona ni upendo wa agape kiasi ambacho amewashukuru, lakini mwishoni akawapunguza labda yale maumivu. Naamini pia mashabiki wengi watakuwa wanaumia kutokana na kuondoka kwa Aucho ambaye alikuwa ni mchezaji mzuri sana, ni vile tu umri wake, lakini pia na nyakati zinaenda, ndio hivyo inabidi tu aachie nafasi. Lakini akawakumbusha kwamba kuondoka kwake sio kwamba ndo ataenda moja kwa moja, lakini bado atakuja kurudi kwa muda mwingine Yanga, huenda hata kama sio kucheza, lakini bado atarudi kurudisha fadhila za kile ambacho wanayanga wamemfanyia. So kwa hili andiko ambalo ameliandika Khalid Aucho la kuaga Yanga inaonyesha ni wazi sasa msimu ujao hatutakuwa na Khalid Aucho kwenye ligi yetu ama kwa klabu ya Yanga. Maana kuna tetesi zinasema anaweza kaibukia Singida Black Stars, lakini tetesi zingine zilidai anaenda Vietnam. So hatujajua ni wapi anaelekea na yeye hajaweka wazi, so tusubiri tuone. Lakini kwa hili andiko inaonyesha wazi msimu ujao Yanga hawatakuwa na Khalid Aucho, mbadala wake ndo huyu aliyepatikana ambaye ni Moussa Balla Conte. Lakini pia ukiangalia pia jezi yake ambayo alikuwa anaivaa, jezi nambari 8, kama ilivyoonekana ameshapewa mtu mwingine ambaye ni Kouma. So hiyo pia zilikuwa ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba hatutakuwa naye msimu ujao. So hiyo ndo thanks na goodbye ya Khalid Aucho juu ya wana Yanga. So tuendelee kumtakia mema huku anakuelekea, lakini pia tuendelee kumwombea ili aweze kuwa mchezaji mzuri na apate timu nzuri na akapate upendo kama aliyokuwa anaupata Yanga na Tanzania. Maana Tanzania ni nchi ambayo ina upendo sana, lakini pia Yanga ni timu ambayo ilimpenda sana, mashabiki zake walimkubali sana. So hilo ndo andiko la Khalid Aucho ambaye leo mapema ameamua kuagana na mashabiki wa Yanga.